Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Jana nilisema kwamba sasa tunaendelea na maombi, hatutakaa kufundishana muda mrefu. Tunaendelea na maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku ya leo nimuone Bwana. Hebu iambie nafsi yako kwamba nataka nimuone Bwana. Unajua kila kunapokucha jifundishe kumuona Bwana kwa namna yake, kwa sababu siku hazifanani. Ndivyo hivyo na Mungu inapaswa ajidhihirishe sawasawa na nyakati zilizopo. Mungu tuliyemuona mwaka jana siye Mungu tutakayemuona mwaka huu, ingawa ni Mungu yule yule asiyebadilika. Kwa lugha nyingine maana yake nini? Kama mwaka jana nilimuona amenijibu kwa kitu fulani, mwaka huu nataka nimuone amenijibu tena kitu kingine, si ndio watumishi wa Mungu? Na Mungu mwenyewe anasema anazikuza ahadi zake kuliko jina lake. Mungu wetu ametuahidi mambo mengi. Kama hajasema na wewe kwa sauti, kwa ndoto, kwa maono, kwa mafunuo na kwa manabii, Mungu anasema na wewe katika neno lake leo ya kwamba yeye ni Mungu mwenye ahadi. Mungu aliyetembea na Ibrahimu anaweza kutembea na mimi leo. Mungu aliyetembea na Sara miaka mingi iliyopita. Mungu aliyetembea na Hana. Mungu aliyetembea na Ana, mwanamke aliyekuwa mjane akakaa na Mungu miaka zaidi ya 40 akiwa madhabahuni. Na baada ya hapo Mungu akajibu ahadi yake sawasawa na alivyokuwa amepatana naye. Biblia inasema alishuhudiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba akae nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuomba, kumsubiri Masihi mpaka atakapokuja. Ninaamini kwamba Biblia inasema alianza kuomba akiwa binti mpaka anafikisha miaka 80 akiwa anaomba ombi lile lile. Na ndio maana nilisema kwamba ni rahisi sana kukata tamaa ikiwa liko jambo ambalo unaliona halitokei, lakini utaliona halitokei kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa hayuko ndani yako. Biblia inasema Hana alishuhudiwa na Roho Mtakatifu. Kulikuwepo na mtu mwingine anayeitwa Simeoni. Simeoni naye alishuhudiwa kukaa hekaluni, akaambiwa alikuwa mzee, Biblia inasema, mpaka siku ile aliposhuhudia ujio wa Kristo. Kristo ana siku 8 anaenda hekaluni kama desturi ya Wayahudi. Akasema, Bwana mruhusu sasa mtumishi wako akapumzike kwa amani. Sasa mimi na wewe hatujafikisha hata miaka 40 tukiwa kwenye kusubiri ahadi, si ndio? Pastor Yuni, umesubiri miaka 40? Hujafika eh? Kwa hiyo walikuwepo wenzako kina Hana. Kama leo kuna kitu hakijatokea, sio ajabu. Hapa kwetu hata wa miaka 20 tu hamna. Labda 10. Hamna. Labda shemasi wetu amefikisha miaka 30 anasubiri eti. Hata 20 bado. Si ndio? Kwa hiyo bado sana tunamsubiri Bwana. Mungu wetu ni yule yule. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi kazi yetu ni kuomba. Si ndio? Haijalishi nahisi kwamba hii ahadi ni kama imechelewa, hapana. Hata kama nahisi hivyo, kazi yangu mimi ni kuomba. Maombi yanakupa nafasi ya kuisafisha njia yako na kuwaondoa wale wanaozuia, ili Mungu utakapofika wakati wa kunijibu, anijibu sawasawa na wakati. Nisije tena kukawepo kadudu kanako nizuia wakati umefika afu sipokei, hapana. Ndiyo maana tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kusimamia maombi yetu, tutayasimamia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 45 hadi 46. Maneno haya aliyasema Daudi, na sisi leo tunaendelea kusimama. Hebu nikuambie kitu, mtumishi wa Mungu. Mimi leo nilikuwa na tafakari. Sikilize. Nilikuwa na tafakari. Yaani hapa najaribu kukukumbusha. Usiombe tu kwa sababu unaomba. Si ndio? Daudi alimuona nani?
Jamani, Daudi alimuona nani? Wakati aliyekuwa anataka kumpiga, aliyekuwa anaona huyu ndo kizuizi, ni nani alimuona adui? Ni lazima umuone adui, mpendwa wangu. Usipomuona adui, hujui hata unachokiomba. Lazima umuone adui, Mama Mtemi, umuone ni nani ambaye anasimama kunizuia, halafu ushughulike naye. Kama hujamuona huwezi kumpiga. Utampiga, unamjua, unajua uwezo wake. Daudi anasema hivi, nimegundua wewe ni adui wa Mungu, leo nitakupiga kwa jina la Bwana. Bwana atakupiga kwa mkono wangu. Daudi anasema hivyo. Aligundua Goliath ni nani? Ni adui aliyekuwa anawatesa Waisraeli na alikuwa na uwezo kuliko Waisraeli, na ndio maana Daudi akasema ni Mungu atakayekupiga kupitia mimi. Walikuwepo mashujaa waliokuwa wanapigana vita, alikuwepo Sauli. Sauli hakuwa mtu wa mchezo mchezo, mfalme yule, lakini alishindwa kwa Goliath. Daudi akagundua huyu ndio mtesaji wa Waisraeli, lakini akagundua siri ya kumpiga ni kitu gani amepungua. Ni lazima adui yako uweze kumpiga kama hujagundua udhaifu wake. Ni lazima adui yako ugundue udhaifu wake ni nini. Daudi akasema hivi, nimegundua wewe udhaifu wako, huna Mungu aliye hai. Wewe ni mtu ambaye hujatahiliwa. Kwa hiyo huna agano na huyu Mungu mwenye uwezo, ndio maana nitakupiga. Sio, unanielewa? Hebu leo iambie nafsi yako kwamba kila kitu kinachofuatilia maisha ya familia yangu hakijatahiriwa, hivyo lazima leo nikipige. Wachawi wanaofuatilia fuatilia maisha yangu, wale ni watu ambao hawajatahiriwa. Kinyume chake nasema hivi, ni wasio na agano na Mungu. Hivyo leo mimi nina haki ya kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakwenda kushughulikia majanga ya asili katika maisha ya watu. Majanga ya asili katika maisha ya watu. Unajua jana wakati tunaomba hapa nilipewa kushughulikia roho zinazokula nzige na palale na madumadu. Na moja kwa moja nikapelekwa. Nikawa naona, nisikilize, unajua ninaposema ninapotoa mwelekeo sibahatishi. Sio, unanielewa? Jana niliona hivi katikati yetu. Sitakusema jina. Katikati yetu hapa, sio kwingine, hapa niliona kuna mtu ni wakati hapa tunaendelea, nikawa naona connection ni giza nene ambalo limekuja kama mshale, alafu ndani yake. Na cha ajabu mimi nikawa nashangaa kwa nini wakati naendelea kufundisha, kwa nini mtu yuko kanisani hapa ana connection na giza, na hilo giza limeenda mpaka kwao likaunganika na mama yake. Sijui unanielewa? Na ndipo Mungu akawa anasema na mimi wakati tunaendelea hapa, Mungu akawa anasema na mimi kwamba muunganiko wa damu, nisikilize vizuri, muunganiko wako wa damu, wao wanatumia damu yako. Mtu akisimama hapa akasema mimi ni damu moja na Esther, halafu akaanza kuwanga katika ulimwengu wa roho, damu yangu ambao ni muunganiko wao na mimi na wanga. Sijui unanielewa? Sijui unanipata? Maana yake kupitia damu anaweza akaamuru jambo lolote katika ulimwengu wa roho. Wanapokaa makuhani wa familia ambao hawana Mungu kwenye madhabahu zao, wanasimama wanataja kwamba, kwa mfano, yani jana niliona kitu kikubwa sana, na ndio maana hicho jana tulikishughulikia. Leo tena nataka tukishughulikie kitu kingine. Umenielewa? Nilipokuwa naona vile, na ndipo nikawa namuona yule mtu, nikawa sasa nafundishwa kwamba na yeye, kwa sababu yeye amempokea Kristo, damu ya Yesu Kristo inapomkomboa huyo mtu, inakomboa ile damu yake, inageuzwa inakuwa uzao mpya. Umenielewa? Inapokuwa imegeuzwa kuwa uzao mpya, na yeye akijua mamlaka hiyo iliyo ndani yake katika Kristo Yesu, na wewe unaweza ukaitumia damu yako iliyoko ndani yako, umenielewa, ikasafirisha nuru kwa wengine, ikasafirisha uharibifu. Hey, sijui umenieleweka hapo. Umenielewa?
Kwa hiyo kitu kingine na nikapelekwa pale, Biblia inasema hivi, Mungu anatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayetengeneza boma lililoharibika. Umenielewa? Kumbe mimi hapa naweza nikawa chachu kwenye familia yangu kupitia damu, nikawa napiga falme za ulimwengu wa giza kupitia damu yangu. Inategemea mimi nimejitambua kiasi gani na namna gani nimeamini kwamba mimi nimezaliwa upya. Sikiliza, nilipozaliwa katika roho, lakini bado damu yangu ni damu ya ndugu zangu. Na ndio maana hata kama umeokoka vipi unashusha moto, ukienda kuchukuliwa damu yako au kitu chako kinachohusiana na DNA, ukaenda kupima, zitafanana ingawa wewe umeokoka. Umenielewa? Ulimwengu wa roho unacheza kwa namna. Nilishangaa sana jana. Ndio maana kuna watu wengine wanakuwa maagenti bila kujua. Sasa unajua matokeo yake ni nini? Kwa hiyo wewe wanafanya kukuongoza hata kama hutaki, unaongozwa. Jana niliona vile mtu hapa hapa alikuwa, kulikuwa na connection kwa mama yake kabisa, kwa mama yake mbali ime connection. Yaani nilishangaa sana. Na ndipo Bwana akawa ananifundisha wakati tunaendelea hapa, wakati tunataka tuombe, ndo nikaingia sana. Jana nilisema sana hichi kitu, si ndio watumishi wa Mungu? Na hata usiku kwenye grupu tumeombea sana hicho. Haleluya. Leo kuna siri moja. Leo tunashughulika na majanga ya asili kwenye maisha yetu au kwenye familia zetu. Ninaposema majanga ya asili, nisikilize kwa makini. Inategemea ni wewe utakavyojitathmini na ugundue kwenu kuna majanga ya asili. Ni majanga gani? Sasa hapo sio mimi, ni wewe. Wewe mwenyewe ugundue kwamba kwetu kuna majanga gani ya asili. Sikiliza, ukisikia majanga ya asili, maana yake yale yanakujaga yanawakumba wote kwenye hilo eneo. Haijalishi unataka au hautaki. Majanga ya asili. Nilikuwa nafundishwa kwamba majanga ya asili, kwa mfano, kuna watu wana majanga ya asili, wanapofika umri fulani wanakuwa na hali fulani. Kwa mfano magonjwa. Kuna familia zingine watu wanapofikia umri fulani tu, miaka 30, miaka 40, na fulani alipofikaga miaka 50 alipataga shida ya kuumwa miguu. Si ndio? Kuna wengine, yani magonjwa ya asili au majanga ya asili, kwenu hakuna hata mmoja aliyewahi kufunga ndoa takatifu. Lazima wewe mwenyewe ujipambanue, ujiangalie mwenyewe, wala usitake mtu sasa hapo aje akusaidie. Hakuna wakuja kukusaidia, ni wewe mwenyewe. Na ndio maana tunafundishana kuomba. Mimi nilishangaa sana jana. Na hiyo ndiyo milango ambayo iko wazi kwa ajili ya maisha ya watu wa Kristo. Wengi ni watumwa wa majanga ya asili, ni watumwa wa roho za familia, ni watumwa wa tabia za familia. Yaani hata kama anajaribu kupambana, hawezi kuchomoka kwa sababu umekamatwa. Uko chini ya ulinzi, unalindwa, unatunzwa, unafuatiliwa. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ingawa Mungu alisema na wewe akapanda mbegu aliyoitaka yeye kwenye maisha yako, lakini bado hiyo mbegu haiwezi kustawi. Jana nilisema laana ya palale na nzige na madumadu. Jana si nilisema hivyo? Laana ya palale, nzige na madumadu. Nikatolea mfano kambegu. Jamani, wale wadudu ni wabaya sana, wasikie tu. Kwa hiyo hebu jifananishe kwenye maisha. Unapokuwa kanachipuka ka kitu kanataka kuchomoza, inakuja nzige na palale. Anaanza akaja nzige, akala akala, akishiba na kuachia hapo. Yaani anakuja unafikiri kuna mwaka huu nitatoboa. Alafu anakuja nzige magonjwa, anakusonga, anakusonga na kuacha huko hoi. Anatoka yule, kabla hujakaa sawa, anakuja palale, analeta mafarakano, unakosa amani, moyo hauna amani, unauma kuliko unavyofikiri. Anatoka yule mafarakano, maana yake ananyanyua magomvi, unajua katika magomvi hakuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoka palale, anakuja madumadu kumalizia.
Sasa sijui atakuja madumadu wa namna gani, mimi na wewe sijui. Jana tulishughulikia sana. Kwa hiyo nikagundua kumbe hizo roho mara nyingi sana zinatokana na connection ya familia. Na ndio maana ni muhimu sana kuomba kila wakati, kujitenganisha na hizi roho za familia. Hebu mwambie Mungu, hebu simama useme sitaki kuishi kama alivyoishi mama yangu. Haijalishi. Kataa. Yeye aliishi hajaokoka. Babu yako hakuwa ameokoka na ndio maana alikuwa na wanawake na vihawala. Kataa. Alafu wakati mwingine unajidanganya unasema ni mwili tu nakusumbua. Sio mwili, ni roho iko ndani yako inayokuongoza. Umenielewa? Mlembo kabisa. Unawasikia tu wavulana fulani bwana. Ingawa ulikuwa unampigia nanili, unamlia timing. Ukashangaa ukasikia fulani kashamfuata fulani. Kumbe wewe bibi yako analeta giza, uonekani. Ingawa ni kisura. Tatizo sio sura. Tatizo ni kitu gani kilichoko ndani yako? Ni kitu gani kinachokutawala? Ni kitu gani kinaongoza maisha yako? Ulimwengu wa roho. Ni ufalme gani? Unaamuru kitu gani kitokee kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunashughulikia majanga ya asili. Nimesema majanga ya asili ni wewe mwenyewe, jipambanue mwenyewe na ukatae. Hebu leo yageuze kuwa Goliati. Useme leo nakupiga, nakupiga kwa watoto wangu, nakupiga kwa familia yangu, nakupiga kwenye kazi yangu, nakupiga. Hebu watandike, nafasi unayo. Naomba tusimame. Mimi nitakuwa nakuongoza, tunasema point, mtu unapambana mwenyewe. Naamini Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa kutuongoza na kutusaidia. Naomba tusimame watumishi wa Mungu sasa. Twende kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitakuwa nasema tu. Tunataka tumpige kila janga lililosimama. Sikiliza, majanga yote yana ya kinyume chake, yana nini? Yana dawa. Si ndio? Maana yake Mungu amekupa wewe dawa ya kutibu. Unaweza ukawaponya hata ndugu zako. Unaweza ukaponya wadogo zako, ukaponya familia ya kwenu. Lakini wewe utakapopokea mabadiliko ni heshima kwa familia. Kama kwenu hakuna aliyefanikiwa, wewe ukafanikiwa, si ni heshima ya familia jamani? Si ni heshima? Kwenu hakuna hata mmoja ambaye basi ametokea mtu wa heshima. Ukiheshimika wewe, si ni heshima kwa familia? Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ndani yangu.
Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ndani yangu.
Ninakualika ndani yangu.
Ninakualika ndani yangu.
Karibu.
Karibu.
Unisaidie kuomba.
Unisaidie kuomba.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, ninanyenyekea chini ya mamlaka yako.
Siku ya leo, ninanyenyekea chini ya mamlaka yako.
Natamani ufanye wewe.
Natamani Ufanye wewe.
Na mimi nimenyamaza kimya.
Mimi nimenyamaza kimya.
Tumia kinywa changu kama upendavyo.
Tumia kinywa changu Kama upendavyo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo, ninavaa silaha zote zako Mungu.
Siku ya leo, ninavaa silaha zote Zako Mungu.
Natangaza, mimi ni mwenye haki.
Natangaza, Mimi ni mwenye haki.
Natangaza, niko tayari.
Natangaza, Niko tayari.
Natangaza, amani kamili.
Natangaza Amani kamili.
Natangaza, kuamini pasipo mashaka.
Natangaza kuamini Pasipo mashaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo, Biblia inasema, Bwana asipoulinda mji, wakeshao wakesha bure.
Leo, Biblia inasema, Bwana asipolinda mji, wakeshao wanakesha bure.
Hivyo kwa jina la Yesu, ninaita ulinzi wako kwa ajili yangu, kwa familia, kila kinachonihusu na matarajio yangu yote, na mipango yangu, naita ulinzi kwa jina la Yesu.
Hivyo kwa jina la Yesu, ninaita ulinzi wako kwa ajili yangu, kwa familia, kila kinachonihusu, na matarajio yangu yote, na mipango yangu, naita ulinzi kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, ninatangaza wale wote wanaonifuatilia kwa nyuma, natangaza Ukingo, ukuta wa moto, na shaba hawatanifuatilia tena kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, ninatangaza wale wote wanaonifuatilia kwa nyuma, natangaza Ukingo, ukuta wa moto na shaba hawatanifuatilia tena. Kwa jina la Yesu.
E Bwana, mimi ninajitambulisha katika ufalme wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama.
E Bwana, mimi ninajitambulisha katika ufalme wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Hivyo ninavaa uwezo wa kushinda kila jambo, uwezo wa kuangusha kila mamlaka na kila falme ambazo zinapigana na mimi katika roho au katika mwili, Wote ni maadui wa Bwana dhidi yangu.
Hivyo ninavaa uwezo wa kushinda kila jambo, uwezo wa kuangusha kila mamlaka na kila falme ambazo zinapigana na mimi katika roho au katika mwili. ni maadui wa Bwana dhidi yangu.
Leo natangaza, nitawapiga katika roho na katika mwili, kwa jina la Yesu, Popote walipojificha, walipojificha, leo ninatangaza, ninakwea kuwafuata na kuwapiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa jina hilo falme zote hunyamaza kimya, huanguka zote, kwa jina la Yesu.
Leo natangaza, nitawapiga katika roho na katika mwili, kwa jina la Yesu. Popote walipojificha, walipojificha, leo ninatangaza, ninakwea kuwafuata na kuwapiga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa jina hilo, falme zote hunyamaza kimya, huanguka zote, Kwa jina la Yesu.
Leo natangaza, majanga ya asili kwenye ukoo wetu, kwenye familia, kwenye nchi, kwa jamaa zangu, Leo ninayageuza yote kuwa adui wa haki.
Leo natangaza, majanga ya asili kwenye ukoo wetu, kwenye familia, kwenye nchi, kwa jamaa zangu. Leo yageuza yote kuwa adui wa Hivyo kwa jina la Yesu, ninawafuata kwa upanga na kwa neno la Kristo, kwa jina la Yesu.
Hivyo kwa jina la Yesu, ninawafuata kwa upanga na kwa neno la Kristo, kwa jina la Yesu, maana imeandikwa ya kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Maana imeandikwa ya kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Hivyo leo wote ninawageuza kuwa nyoka, kuwa nge na wakanyaga wote.
Hivyo leo wote ninawageuza kuwa nge na wakanyaga wote.
Hebu anza kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu ulionipa, nakuja kukanyaga kila nyoka, kila nge ambaye amesimama kuwa kikwazo mbele yangu. Kila chochote kilichojigeuza kuwa nyoka kama nge, kilijigeuza kuwa jaribu, ninakigeuza nyoka na nge na kikanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Na kanyaga kile ambacho kinasimama, kile ambacho kinachosimama, kinasimama Bwana kuwa roho ya asilia kunifuatilia, na kigeuza kuwa nge leo, na kigeuza kuwa nyoka, na mamlaka ulionipa ya kukanyaga nyoka na nge na vikanyaga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila falme ambazo zimesimama kinyume na mapenzi yako, natangaza Bwana kuistopisha na igeuza nyoka na nge na vikanyaga kila ufalme na ukanyaga kila ufalme wa asilia, kila ufalme wa giza na ukanyaga kwa jina la Yesu. Na kanyaga, hebu kanyaga kwa kumaanisha, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Wakanyage wote kabisa, wakanyage wote kabisa. Ile unaona ambao ni jaribu, ile machozi unayoiona, vile ambavyo unaona vinasimama, vigeuze kuwa nyoka na nge na uvifinyange kwa jina la Yesu Kristo. Na kanyaga Bwana kila kinachosimama kinyume na mapenzi yako kwenye maisha yangu, na kikanyaga kwa jina la Yesu, na kikanyaga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila sumu, na kila uharibifu uliotokea kwenye maisha yangu, kupitia majanga ya asili, kwa familia yetu, kwa jina la Yesu, leo ninaapisha hizo sumu zitoke kwenye familia, kwa jina la Yesu, na mtu yoyote aliyekamatwa na hayo majanga, kwa jina la Yesu, ninaamuru na kuangusha falme hizo ziletazo majanga, kwa jina la Yesu, Napeleka damu ya Yesu, Hebu peleka damu ya Yesu Kristo sasa.
Kila sumu na kila uharibifu uliotokea kwenye maisha yangu, kupitia majanga ya asili, kwa familia yetu, kwa jina la Yesu. Leo naapisha hizo sumu itoke kwenye familia, kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekamatwa kwenye majanga, kwa jina la Yesu, ninaamuru na kuangusha falme hizo ziletazo majanga, kwa jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila sumu ambayo imejiinua, kila sumu ambayo inataka kunifiisha, natangaza damu ya Yesu, natanguliza damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Unajua asili ya nge ni kuachilia tu sumu, asili ya nyoka ni kuachilia sumu. Hivyo peleka damu ya Yesu ikastakase kila sumu ambayo imekufikia, kila sumu ambayo imekuangukia, damu ya Yesu ikatakase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza kila sumu, natangaza kila sumu, natangaza kila sumu ambayo Bwana imeachiliwa kwenye maisha yangu, ambayo Bwana imekuwa kikwazo kwa huduma yangu, ambayo imekuwa sumu kwa watoto wangu, kila ambacho kimekuwa sumu kwenye kazi yangu, kila ambacho kinakuwa sumu kwenye huduma yako, hebu kitakase na damu ya Yesu Kristo, kiondoe. Ulipewa mamlaka ya kunywa vitu vya kufiisha na vitakufisha kabisa. Hivyo Bwana, ninatangaza Katika jina la Yesu Kristo. Kila sumu naiondoa, kila sumu naiondoa, kila sumu ya kusrago kihuduma, kila sumu ya kusrago kiuchumi, kila sumu ya kusrago kutokuzaa, kila sumu ambayo waliachilia inakuwa na madhara, leo natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila sumu walioachilia ikafunga kazi ya mikono yangu, kila sumu walioachilia ikafunga nyumba yangu, kila sumu walioachilia ikafunga ujana wangu, leo kwa jina la Yesu Kristo natangaza kuisambaratisha kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Leo ninaikamata roho ya aibu iliyoleta sumu kwenye maisha yangu, roho ya kutokufikia malengo kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, roho ya mafarakano, roho ya umaskini kwa jina la Yesu.
Leo ninaikamata roho ya aibu iliyoleta sumu kwenye maisha yangu, roho ya kutokufikia malengo kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, roho ya mafarakano, roho ya umaskini kwa jina la Yesu.
Wewe ni jeshi uliyesimama kushambulia maisha yangu, ninakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu.
Wewe ni jeshi uliyesimama kushambulia maisha yangu, ninakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu.
Wewe unayesababisha hata Mungu wangu asitukuzwe kwenye maisha yangu, ninakupiga kwa jina la Yesu.
Wewe unayesababisha hata Mungu wangu ajitukuzwe kwenye maisha yangu, ninakupiga kwa jina la Yesu.
Hebu piga, piga roho ya aibu.
Piga kila majeshi, kila majeshi ambayo imesimama mbele yako, ipige. Huyo ni Goliati, roho ya aibu ni Goliati ambaye amesimama kwenye maisha yako. Hebu msambaratishe na kumpiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Umepewa jina la Bwana wa majeshi, umepewa jina la Bwana wa majeshi. Unasema hautaenda kwa panga, hautaenda kwa panga, hautaenda kwa nini, lakini waendee kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana. Na kujia wewe pepo, na kujia wewe roho ya aibu, katika jina la Yesu Kristo ambao umesimama mbele yangu, na kujia ewe mfilisi wa aibu, ewe mfilisi wa ukame, ewe mfilisi wa kuanguka anguka, ewe mfilisi wa kurudi nyuma, ewe mfilisi wa kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Karabasika kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mfilisi umesimama.
Nasikia ndani yangu kuna mtu, nisikilize. Hivi tunavyoomba unasikia moyo unauma. Yaani tunavyoomba wewe unasikia moyo unauma. Ni madhabahu iko ndani yako haitaki kutoka. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe madhabahu uliyejengwa kwa sadaka na kwa damu, leo ninapeleka damu ya Yesu kwenda kunitoa mimi na nyumba yangu na kila kitu nilicho nacho kwa jina la Yesu.
Wewe madhabahu uliyetengwa kwa sadaka na kwa damu, leo ninapeleka damu ya Yesu kwenda kunitoa mimi na nyumba yangu na kila kitu nilicho nacho kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza kuvunja kabisa hiyo madhabahu iliyojengwa kwa sadaka.
Leo natangaza kuvunja kabisa hiyo madhabahu iliyojengwa kwa sadaka katika jina la Yesu Kristo.
Hebu peleka damu ya Yesu ikafanyike kuwa sadaka.
Napeleka damu ya Yesu.
Peleka damu ya Yesu kwenye madhabahu hiyo ya aibu. Naona madhabahu ya aibu, peleka damu ya Yesu Kristo, wala hutapatwa na chochote, usiwe na hofu. Damu ya Yesu Kristo iko mahali hapa kukusaidia. Peleka damu ya Yesu, usiogope. Ongea kwa ujasiri kabisa.
Hakuna aibu itakayonipata, hakuna aibu itakayonipata, hakuna aibu itakayonipata kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu anasubiri kinywa chako kiseme. Sema kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ninaipeleka.
Aibu ya uchumi haitanipata kwa jina la Yesu.
Rabashandarabasika
Rabashata ya bakata, napeleka damu ya Yesu. Natangaza aibu ya ambayo imesimama haitaniangusha, haitanipata kwa jina la Yesu. Kila roho ya aibu na kurudisha ulikotoka, na kurudisha ulikokupanga, na kurudisha ulikokuandaa. Kila roho ya aibu, aibu ya kukosa pesa, aibu ya umaskini, aibu ya kutokuoa, aibu ya kushindwa, aibu ya kutokusimama na Bwana, aibu ya kutokusimama na huduma, aibu ya kumaliza vibaya, aibu yoyote, aibu yoyote ya kukosa kazi, aibu yoyote ya njaa nyumbani kwako, aibu yoyote ya kufeli masomo, aibu yoyote, aibu ya kukosa mme na kukosa mke, kwa jina la Yesu natangaza itanipata, natangaza itanipata. Ewe roho ya aibu, ondoka kwenye maisha yangu. Toa, ondoa, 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 ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Itoe hiyo roho, itoe hiyo roho ya aibu, ikatae roho ya aibu, ikatae roho ya aibu kwa watoto wako, ikatae kwa mme wako, ikatae kwako mwenyewe, ikatae kwa kila kilicho chako, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, roho ya aibu hautanipata mimi, hautanipata mimi. Napeleka damu ya Yesu ikanitangulie kwa jina la Yesu.
karabasika. Sema kwa jina la Yesu, wewe kila roho unayeshikilia hatua zangu, maana ninaona kuna mtu hatua zake zimefungwa.
Kila roho inayoshikilia hatua zangu,
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo mimi ni neno la Kristo ndani yangu, na Katika kinywa changu kinatoka upanga.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo mimi ni neno la Kristo ndani Na katika kinywa changu inatoka upanga.
Hivyo leo ninapeleka upanga juu ya hatua zangu, kila kamba zilizonishikilia, kamba za mauti zinazoua mafanikio, zinazoua afya, zinazoua wokovu, na kata.
Hivyo leo napeleka upanga juu ya hatua zangu, kila kamba zilizonishikilia, kamba za mauti zinazoua mafanikio, zinazoua afya, zinazoua wokovu, nakata kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu kata, kata, kata kila kamba kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakata, ninakata, ninakata kila kamba, nakata kwa jina la Yesu Kristo. Kamba yote iliyoshikilia hatua zako, unajikuta uendi mbele kihuduma, unajikuta uendi mbele kimasomo, unajikuta uendi mbele kiafya, unajikuta uendi mbele, mambo yako yaendi mbele, biashara yako yaendi mbele, ndoa yako yaendi mbele, wengine wana enjoy, wewe unalia. Katakata kila kamba, kila kamba iliyofunga hatua zako, iliyofunga hatua zako, iliyofunga hatua zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakata, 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 nakata kila kamba ambayo imefunga hatua zangu. Mithali sura ya 4 mstari wa 12 anasema nitapiga mbio na sitaanguka, kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo natangaza ya kwamba mimi ni jeshi la Bwana, hakuna kitakachosimama kuzuia hatua zangu, kuzuia hatua ya huduma yangu, kuzuia hatua ya watoto wangu, kuzuia hatua ya mke wangu popote alipo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kufungua kila kamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho ya uzushi, maneno ya uzushi yaliyonifunika.
Kila roho ya uzushi, maneno ya uzushi yaliyonifunika,
Naona kuna mtu amefunikwa na maneno ya uzushi na yamekuwa fimbo kwake. Sema kwa jina la Yesu, maneno ya uzushi na kila uongo shetani aliyouinua akawainua wenye kunizushia, wenye kuniumiza.
kwa jina la Yesu. Uzushi, kwa shetani aliyouinua na kwa wenye kunizushia, wenye kuniumiza, leo ninaita damu ya Yesu, ninaondoa
Leo ninaita damu ya Yesu, ninaondoa kila sababu na hukumu hizo zote, ninaziondoa kwa jina la Yesu.
na hukumu zote hizo naviondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu kataa roho ya uzushi.
Kila roho inayosimama kunizushia mambo, najua sio watu, yawezekana shetani ameplani ubaya huo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uzushi na ukataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa mwaka huu hakuna kitakachosimama kunizushia chochote, na hata kitasimama lakini hakitaniangusha, na akili hakitakuwa na madhara yoyote. Natangaza hakuna kitakachonipata cha kuzushiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila waongo ambao wamejiandaa kuniangusha, kuniaibisha, kwa jina la Yesu Kristo natangaza ukasimame kama mtetezi. Neno la Bwana lisikilize, ewe uzushi, nasemwa ya kwamba na hakuna kibaya kitakachokupata wewe katika jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu leo ninatangaza kila giza linalonizunguka kwa siri, kwa jina la Yesu nisionekane leo.
Leo ninatangaza kila giza linalonizunguka kwa siri, kwa jina la Yesu nisionekane. Leo Biblia inasema ya kwamba Kristo ni nuru ya ulimwengu na yeye analiondoa giza, wala giza halijawahi kushindwa.
Biblia inasema ya kwamba Kristo nuru ya ulimwengu, na yeye analiondoa giza, wala giza halijawahi kushindwa.
Hivyo leo ninatangaza ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu katika Kristo Yesu.
Hivyo leo natangaza ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu katika Kristo Yesu.
Hivyo giza la aina yoyote na sababu zozote, kimbia, achia maisha yangu.
Hivyo giza ya aina yoyote na sababu zozote, kimbia, achia maisha yangu.
Giza, kimbia.
Giza, kimbia.
Hebu nisemeshe hilo giza likuachie
Shatarabaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza katika jina la Yesu, kila giza, kila giza, kila giza, ondoa kila giza, ondoa kila giza, liondoe. Wanasema ya kwamba hakuna mapatano katikati ya nuru na giza. Anasema mwenyewe, pana mapatano gani katikati ya giza na nuru? Hivyo kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni nuru, wewe ni nuru. Tangaza kila giza ambayo imekuficha, kila giza ambayo imekuficha, kila giza inasababisha nisionekane kwa mwaka huu. Natangaza kwa mwezi huu, Bwana, inaondolewa, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Ongeza bidii unapoomba, ondoa kila giza inasababisha wasikuone, wanaume wasikuone, wanawake wasikuone, matajiri wasikuone, kazi zisikuone. Ondoa kila giza, ondoa kila giza kwa jina la Yesu, ondoa kila giza.
karabasika.
Raba shakara, kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu, wale wote wanaosimama mbele yangu leo nawapelekea moto, waachie njia yangu.
Wale wote wanaosimama mbele yangu leo, nawapelekea moto, waachie njia yangu,
Waliosimama kuzuia barabara yangu kwa jina la Yesu, leo ninawapelekea majeshi ya malaika, wanapigwa.
kuzuia barabara yangu, kwa jina la Yesu. Leo nawapelekea majeshi ya malaika, wanapigwa.
Hebu wapige wote.
Wote wanaozuia barabara yako na njia yako, wapige, wapige, wapige. Unaona unataka kufika sehemu inashindikana, yawezekana kuna mtu kasimama mbele. Yule punda alishinda kuendelea mbele sababu aliona malaika kwa mbele. Hivyo tangaza kila malaika wa giza, kila malaika wa giza ambaye amesimama mbele, ambaye amesimama mbele ya safari yako, katika jina la Yesu Kristo, hebu muondoe, hebu muondoe kila malaika, kila jeshi la giza, kila jeshi la giza ialikie moto kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza moto, natangaza moto kwa mwaka huu. Kila ambacho kimesimama kuzuia njia yangu, kila ambacho kimesimama kuzuia huduma yangu, kila ambacho kimesimama kuzuia Baba matakwa yangu, kila ambacho kinasimama kunizuia mwenyewe, kwa jina la Yesu natangaza kukiangusha. Kila giza, kila jeshi nawaangusha.
Nisikilize. Naona kuna watu, kuna connection. Naona connection Mungu anafungulia. Hebu anza kuita, ita connection, ita connection sasa ya kuifikia kusudi la Mungu katika maisha yako. Hebu tangaza connection. Tangaza connection. Wakati mwingine shetani anaondoa connection tu. Hebu omba, omba.
Shataraba. Tangaza connection yako inarudi. Connection ni mawasiliano ambayo uliipoteza. Kama hakuna mawasiliano na watu, hakuna kuendelea. So kila connection ambayo imekusahau, tangaza kuirudisha, tangaza kuirudisha. Kuna watu walikuwa wanakutafuta, huenda wanakutumia hela. Kuna watu walikuwa wanakutafuta, wanakujulia hali. Kuna watu walikuwa wanakutafuta, wengine ni jamaa, lakini leo wamekusahau. Wengine ni mabosi, wengine connection ndio ingekupa kazi, lakini imekatika. Tangaza kuirudisha kila chochote adui alichokata, kila connection ambayo adui alikata, tangaza kuirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudisha kila connection katika ulimwengu wangu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kila connection ambayo adui amekata, natangaza kuirejesha, natangaza kuiunga tena katika jina la Yesu Kristo. Inasemwa ya kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda, nimekutumia watu na kabila za watu. Hivyo Bwana, wale watu ulioandaa kwa ajili yangu tena, lakini wakaondoka, natangaza kuwarejesha, natangaza kuwarejesha. Tangaza kurejesha connection zako, tangaza kurejesha kupitia connection ndio kuna kila kitu. Tangaza kurejesha, narejesha Bwana juu ya huduma yangu waliopotea, connection zilizopotea kihuduma, connection zilizopotea za marafiki, connection zilizopotea za kifamilia, nazirejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya haya maombi.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi.
Ninaamini wewe Mungu hutendi kwa wingi wa maneno, ila ni kwa sababu umetulizia.
Ninaamini wewe Mungu hutendi kwa wingi wa maneno, ila ni kwa sababu umetulizia.
Sante kwa sababu umeniridhia, na yote ninayapokea kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu umeniridhia. Na yote ninayapokea kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo majanga ya asili sio sehemu ya maisha yangu.
Na kuanzia leo, majanga ya asili sio sehemu ya maisha yangu.
Mimi ni mtu mwingine, nimebarikiwa, nimefanikiwa, taishi maisha marefu, sio ya maisha yenye mateso, kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtu mwingine. Nimebarikiwa, nimefanikiwa, naishi maisha marefu, sio maisha yenye mateso, kwa jina la Yesu.
Na kila kitu, mawasiliano leo ya kunipeleka kwenye haki yangu nimeyapata na ninayo mkononi mwangu kwa jina la Yesu.
Na kila kitu, mawasiliano ya kunipeleka kwenye haki yangu nimeyapata na ninao mkononi mwangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi. Watumishi wa Mungu, tunaishia hapa na Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye amemwona Mungu mahali hapa? Hebu tuulize basi ushuhuda. Kama umemwona Mungu nyosha mkono hivi.